Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii njema tena ambayo Baba umetupa neema na umetupa kibali cha kuingia na kutoka katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Uhimidiwe Mungu uliye hai na Mungu mwaminifu unayetenda mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa nguvu zako ambazo zimetuatamia kabisa kwa namna ya kipekee, na Roho Mtakatifu ameendelea kututia nguvu na kutusaidia. Jioni ya leo liko neno lako la kinabii ambalo Baba nataka kwenda kusema nasi, na ninakuomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi nilisema nawe aina nyingine ya maombi, maombi ya uchoyo. Jioni ya leo nataka nijifunze pamoja na wewe maombi ya mtu ambaye sio mwaminifu, sio mkweli. Nataka tujifunze kwa habari ya maombi haya. Kuna mazingira ya watu ambao huwa wanafanya maombi ambayo sio waaminifu na wala sio maombi ya kweli. Unapoomba kitu mbele za Mungu halafu ndani yako huna nia ya kufanya hicho, hayo ni maombi ambayo sio ya kweli, sio maombi ya uaminifu. Sijui kama ulishakutana na watu kwenye kundi wanaomba kwa ajili tu ya kutimiza ratiba. Mioyo yao haimo. Haimo kabisa. Jamani, tumepangiana wiki hii nataka tukajidhabihu kufunga na kuomba. Mtu anafanya kwa ajili ya kutimiza tu ratiba, lakini moyo wake haupo. Lakini unajua, sijui kama ulishakutana na scenario kama hii. Kuna watu wana struggle kwenye maisha ya maombi kwa sababu mioyo yao haijawa na utayari kufanya kwa ajili ya kitu hiko. Jaribu kumfikiria mtu ambaye anatembea na mke wa mtu au mume wa mtu, halafu anamuomba Mungu, nipe mume mwema au nipe mke mwema. Unamkuta mtu anatembea na mke wa mtu au mume wa mtu, halafu anaomba Mungu, ninaomba unisaidie niepukane na uzinzi na uasherati. Maombi ya mtu ambaye sio mwaminifu au sio ya kweli ni aina ya maombi ambayo mtu anaomba maombi kama hayo, lakini yeye mwenyewe hachukui initiative ya kutaka kutoka hapo. Mtu anasema ana shauku ya kumtumikia Mungu, anaomba Mungu nisaidie nikutumikie, lakini yeye mwenyewe hataki kuchukua hatua. Kuna huduma Yesu amekwisha kutuachia, hazihitaji gharama yoyote, hazihitaji kujipanga ndugu, zinahitaji wewe kuchukua hatua. Huduma ya maombi inahitaji gharama gani ndugu? Ni utashi. Ni utashi tu. Kwani kuwashuhudia watu wengine habari njema ni inahitaji gharama gani? Kwa unamkuta mtu anaomba kitu lakini yeye mwenyewe hana utayari wa kukisimamia hicho kitu. Hana utayari kabisa. Maombi ya namna hii ni maombi ya mtu ambaye sio mkweli, sio mwaminifu. Maombi ambayo sio ya uaminifu. Kuna mtu unamkuta anaomba Mungu amtoe kwenye tabia fulani chafu, lakini yeye mwenyewe hana utayari huo. Hana utayari wa namna. Hayo ni maombi ambayo ninaita maombi ya watu ambao sio wa kweli, lakini pia sio maombi ya uaminifu. Lakini ombi lingine ambalo naweza nikalisema jioni leo, unaonaje kuhusu maombi ya watu ambao wanaomba lakini hawana utayari wa kusamehe wengine? Hili ni moja la jambo ambalo Bwana Yesu aliliweka wazi sana. Aliliweka wazi sana. Nafikiri kama kuna kitu ambacho tunapaswa kuzingatia kwenye maisha yetu ya maombi ni kujifunza mafundisho ya Bwana Yesu kuhusu maombi. Moja ya kitu ambacho alikiendea kwa kasi ni swala la msamaha. Jambo ambalo ni muhimu sana. Anasema tunapomuomba Mungu Baba, lazima swala la msamaha liwe kitu cha kwanza. Lazima tujifunze kuwasamehe watu.
Lazima tujifunze kuwasamehe watu kama ambavyo Baba pia anatusamehe sisi, kwa sababu Mungu anataka sisi tuwe kama mfano wake, tubadilishwe tuwe kama yeye. Kwa habari ya baraka, kwa habari ya msamaha tunaopokea, tunapaswa kuwa kama yeye. Halafu sisi upendo huo huo na msamaha huo tuupeleke na kwa watu wengine. Ni mbaya sana sisi tunataka tusamehewe, lakini sisi hao hao hatutaki kuwasamehe watu wengine. Hii kitu ni mbaya sana, ni mbaya mno. Tusipokuwa na utayari wa kutaka kuwasamehe watu wengine, tusitegemee kwamba sisi nasi tutapata masamaha ya dhambi. Tusitegemee kitu kama hicho. Kama tumeamua kuwasamehe watu, basi tukubali kuona neema ya Mungu pia Bwana akiachilia kwenye maisha yetu kwa namna ya kipekee kabisa, na sisi tuweze kuwasamehe wengine maovu yao na makosa yao. Hapo ndipo tunapoweza kwenda vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maombi ya mtu ambaye hakubali kusamehe ni maombi mabaya sana. Ni maombi mabaya sana, mpendwa mwana wa Mungu. Ni maombi mabaya sana. Lazima tujifunze kusamehe watu. Lazima tujifunze kusamehe watu mpendwa, ndipo tutakapoziona baraka zikiflow kwenye maisha yetu ya kila siku. Neema ya Mungu itakaa juu yetu kama sisi wenyewe tutakuwa na utayari wa kusamehe, tutakuwa na utayari wa kusamehe. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni aweze kutusaidia katika hili ili tuweze kutulia katika mapenzi ya Mungu. Itatusaidia sana kuweza kuwa tunafanya maombi ambayo ni mazuri na yanayompendeza Mungu. Haiwezekani ndugu, Mungu awe wa kwanza kukusamehe wewe, lakini wewe hauko tayari kabisa kusamehe. Tena unajitapa kabisa, hata kwenye msiba wangu asitokee. Unajitapa kabisa, liwalo na liwe. Hapana, hatuwezi tukafika mbele za Mungu kwa staili hiyo. Anasema, ametufundisha kwenye sala ya Bwana, tuombe: Baba, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea. Hili ni moja ombi baya sana. Tunapokuwa tunaingia kwenye maombi, tunamwambia Baba atusamehe wakati sisi wenyewe hatuna utayari wa kusamehe wengine. Swala la kusamehe halina mjadala. Haijalishi sisi tuliumizwa kwa kiwango gani. Kama tunaenda mbele za Mungu kuomba, lazima tutanguliwe na maombi ya msamaha. Baba, ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Ninatambua kuna mazingira wako watu wameumizwa sana kwenye maisha yao. Kuna mazingira kuna watu wameumizwa mno. Lakini wewe ndio Mungu ambaye umesema tusamehe tena 7 mara 70. Mungu wa neema yote, ninaomba ukapate kutusaidia kwa neema yako Baba kutembea katika msamaha, tuwasamehe na watu wengine waliotukosea kwenye maisha yetu ili tukatembee katika baraka. Naomba neema yako ikawe pamoja nami. Ninaomba neema yako ikawe pamoja na ndugu yangu huyu. Wema na fadhili zako Baba vikatuatamie katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naomba ulinzi wako juu ya mtoto wako huyu usiku wa leo. Baba, ninaomba ukamlinde na kumtegemeza kwa nguvu yako katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu aliye hai akubariki. Utakia mapumziko mazuri jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru. 0758443873. Mungu akubariki.